Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, akizungumza katika ufunguzi wa Jumuiya ya Rafiki ya Ubinadamu, Friend of Humanity, amesema mbinu hiyo itasaidia kuvitangaza vituo vya utalii na kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar.
Na utalii wa dini, yani religious tourism, tayari tumeshaanza kutokana na misikiti yetu ya kale, mambo yaliokuwa katika historia ya dini ya Zanzibar yameshaanzishwa na kamisheni ya utalii inafuatilia kwa karibu sana. Lakini katika neno langu la shukrani nilolitoa pia nimemuomba sana awe balozi wetu kuizungumzia Zanzibar huko nje anakokwenda, kwa sababu Zanzibar inajulikana katika historia yake ya miaka nenda miaka rudi toka enzi na dahari kwamba ina uvumilivu wa dini, kwa sababu kila dini zilikuweko hapa, kila dini ilipitia hapa.
Mwakilishi wa jumuiya hiyo Hassan Mohamed Raza amesema jumuiya hiyo imelenga kuleta wahadhiri wa vyuo vikuu vya kimataifa na wataalamu wenye uwezo wa kuleta matokeo chanya katika taasisi hizo ili kusaidia jamii ya Zanzibar kielimu katika kukuza sekta za uchumi na kijamii.
Kwa sisi kazi yetu ni kuwaleta watu kwa ngazi tofauti ambao wanaweza kuja Zanzibar kutoa lecture zao, kutoa nasaha zao kutoka anga za dini, za biashara, riadha, ili kushare na vijana outlook ya maisha.
Mhadhiri wa chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani ambaye pia ni balozi wa Umoja wa Mataifa katika kuhamasisha uvumilivu wa kiimani, Dr. Sayyid Amar amewashauri viongozi wa dini na serikali kuendelea kuhubiri uvumilivu wa imani na siasa kwa wakaazi wa Zanzibar, jambo litakalosaidia kuharakisha maendeleo ya kiuchumi kupitia sekta ya utalii.
People are of two types. They are either your brothers in faith or your equals in humanity. And I think if all of us live by this saying, then not only will we have a wonderful future for Zanzibar, we'll have a wonderful future for the world at large.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.